Products right to your home.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. Ni siku ya Eid al-Hajj. Ya nadhani watu wameshasali Eid al-Hajj. Tulikuwa hapa pamoja katika kusherekea sikukuu ya Eid al-Hajj katika kusali kwanza sikukuu hii. Tukishamaliza kusali, baada ya hapo tunaenda kuchinja, kwa sababu hii ni siku ya kuchinja mnyama, sio jogoo au kuku au ndege. Unatakiwa uchinje mnyama. Nitapiga stori mbili tatu na Sheikh aliyeswalisha swala hii ya Idi hapa maeneo ya External Ubungo jijini Dar es Salaam, tuweze kusikia maneno mawili matatu katika sherehe hii ya Eid al-Hajj. Kaskazi, habari ya Eid al-Hajj?
Alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Sheikh samani, mimi nilikuwa naomba nikuulize maneno mawili matatu. Inakuwaje sisi tumesali Idi leo na umetusalisha Idi leo, jana tulifunga Arafa, lakini kuna watu wengine hawakufunga Arafa, wanafunga Arafa leo, alafu na Idi wanasali kesho Jumatatu. Sasa hapa naomba utusaidie kidogo kutufafanulia, ina maana Arafa ziko mbili tofauti eh?
Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Swali lako ni swali zuri na swali la msingi. Haya ni masala ambayo kiukweli kwetu hapa Tanzania hata na sehemu nyinginezo hasa Afrika Mashariki ni kwamba ni swala ambalo lina matatizo muda mrefu tu la kupishana, lakini ni masala ambayo kiukweli watu wanatakiwa kukaa na kuliangalia jambo hili, kwa sababu Arafa ni siku moja, sio siku mbili na wala siku tatu, la bali ibada hii ya Arafa inataalaki au inafungamana na ndugu zetu ambao wamekwenda hija na jana wamesimama katika viwanja vya Arafa, na Arafa ni mwezi 9. Kwa hivyo wasiokuwa pale katika viwanja vya Arafa, maana yake wasiokuwa mahujaji, ni sunna kwao kufunga ile siku ya Arafa. Kwa hivyo Waislamu wengi jana walifunga siku ya Arafa, kama alivyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na fadhila za kufunga siku ya Arafa. Inafuta madhambi ya miaka miwili. Abu Qatada radhiyallahu ta'ala anhu anasema suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an sawmi yaumi Arafa, faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, kwamba kufunga siku ya Arafa ambapo jana mahujaji wamesimama, ambapo ndio mwezi 9, basi inafuta madhambi yaliyotangulia na madhambi ya mwaka unaofuata. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwa kweli wanachuoni wanatakiwa wakae waangalie hili usahihi wake, na hata watu wa kawaida vile vile wajitahidi kuwauliza mashehe. Siku ya Arafa ni siku moja ambapo ndiyo mahujaji, vyombo vingi vya habari vimeonesha live mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafa. Kwa hivyo tunasema kwamba siku ya Arafa ni moja, kwa sababu tarehe duniani haiwezi kuwa tarehe mbili tofauti. Mwezi unapoandama ndio tarehe inaanza duniani, hakuna miandamo miwili duniani. Mwezi ukishaandama tarehe ndiyo imebadilika na duniani, sio mahala fulani itakuwa imeganda, la, hapana. Kwa hivyo niseme tu kwa ufupi kwamba siku ya Arafa ni moja, na leo watu wako kwenye Idi, mashallah, alhamdulillah. Lakini kitu ambacho nataka nizungumze kwamba watu tufanyiane dawa kwa njia iliyokuwa nzuri bila kukejeliana. Wale ambao wanafunga leo wanaswali kesho Jumatatu, basi wasiwaone wenzao waliofunga jana na wakaswali leo kuwa ni watu wasiofaa. Na hawa ambao sisi ambao tumefunga jana Arafa na tukaswali leo, basi tusiwaone wale Waislamu ambao wanafunga leo na wakaswali kesho basi ni kwamba watu wasiokuwa na maana. La, tunawahitaji turekebishane kwa njia nzuri, Kwa mjadala uliokuwa mzuri na watu wakinai na hoja. Hili ndio jambo la msingi, na kuvumiliana na kuelezana katika lile jambo lilokuwa la haki.
Sawa sawa. Sasa Sheikh, mimi kitu kingine nilichokuwa nikisema, kusema kweli, kwa hiyo hili jambo haliko katika hali ya ufasaha, sio sahihi, kwa sababu Arafa ni moja kama ulivyosema, si ndio?
Naam.
Sasa kitu kingine ni kwamba tunaomba Allah atufanyie wepesi, ipatikane subira na tuweze kufanya hili jambo liweze katika hali njia ya ufasaha zaidi, na viongozi wetu nyinyi kwa pamoja muweze kutuweka katika hali ya pamoja. Inakuwa sio sahihi, wengine wanafunga siku hii, wengine wanafunga hii, inakuwa sio vizuri kusema kwenu. Sasa Sheikh, leo ni siku ya Eid al-Hajj, mimi nyumbani naenda kuchinja kuku. Je, ni sahihi? Kwa sababu watu wanasema ni siku ya kuchinja. Mimi natakiwa niende nikachinje nini? Nikachinje kuku? Mimi nachinja njiwa, mwingine anachinja kuku, mwingine anachinja mbuzi, mwingine anachinja ng'ombe. Je, kitu gani ambacho kinastahili kuchinjwa katika siku ya Eid al-Hajj?
Naam, hii ni Eidul Adha. Kiukweli kuna ibada, na miongoni mwa ibada min qurubat, yani katika ibada ambazo zinamkurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, ibada adhim ni ibada ya kuchinja. Kwa hivyo katika Eidul Adha hii inatakiwa mtu achinje mbuzi au kondoo au ng'ombe. Kwa hivyo si kuku wala si bata wala si njiwa, au tunaweza tukasema si ndege au jamii ya ndege. Kuchinja tumeambiwa tuchinje mbuzi au kondoo au ng'ombe. Watu saba pia wanaweza wakashirikiana wakachinja ng'ombe. Mtu mmoja anaweza akachinja kondoo. Kwa hivyo akachinja na akala na familia yake, na pia akawagawia maskini na mafukara na jamaa, ndugu. Hii ndiyo ambapo inatakiwa achinje Muislam leo hii, na ibada tukufu sana hii, na si leo tu bali masiku yote haya ayamu tashiriki, leo kuanzia leo mwezi 10 na kesho mwezi 11 na mwezi 12 na mwezi 13. Haya masiku yote ni ya kuchinja, na watu ni siku hizi za kula na kunywa, na ni haramu kufunga.
Asante. Kwa maana hiyo Sheikh, unataka kuniambia siku ya leo ndio siku ya Eid al-Hajj kama tulivyosema, na watu wamesali, lakini kuna wengine wamefunga. Kwa maana hiyo siku ya Eid al-Hajj leo, siku ambayo mtu akifunga watu wanasali Eid, ni haramu kufunga.
Naam, kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ametukataza kufunga siku ya zaidi mbili, Eidul Fitri na Eidul Adha, ambayo ndiyo hii. Eidul Fitri ni siku ya kufungua Waislamu kutoka kwenye funga yao, ni siku ya furaha, haitakiwi kufunga hata kama anadaiwa Ramadhani, hatakiwi. Hata kama kuna funga ya kafara hatakiwi. Lakini Eidul Adha vile vile siku kama ya leo ni haramu kwa Muislamu kufunga, kwa sababu leo ni siku ya watu kuchinja na kula, ni siku ya kunywa vya halali. Kwa hivyo kufunga ni haram tunasema, lakini kwa sababu kuna masala ya ikhtilaf, ni masala ambayo kwa kweli kila Muislamu wa kawaida basi anatakiwa awaulize wanachuoni na wale matalibul ilmi, wale wenye kutafuta ilmu waangalie dalili zilizokuwa ambazo ziko sawasawa kuhusiana na kadhia hii. Lakini kwa mujibu wa maelekezo ya Rasulullah ni kwamba kuanzia leo kufunga ni haram, mwezi 11 ni haram, mwezi 12 ni haram, mwezi 13. Hizi siku zote Mtume sallallahu amekataza kufunga kwa kuwa ni masiku ya kula na kunywa.
Shukran sana ustadhi. Mimi binafsi nakutakia Eid al-Hajj njema. Nashukuru sana, tumesali Eid vizuri. Karibu katika ibada ya kuchinja inshallah.
Inshallah. Shukran, shukran, shukran sana.
Assalamu alaykum.
Right to your home.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Asante sana.